Acha bwana yako
Unanicheat na bwana
Babe, si wacha
atuambie juu yeye ndo
yangu.
nikuelezee.
amekuwa huku. Si utuambie basi na wewe ndo umekuwa huku.
Mi nimekuwa huku, nimepitia huku, nilikuwa nakuja kwa nyumba.
Na si hata umwachilie basi.
Yes, nilikuwa nakuja kwa nyumba about sijakuwa 3 days. Nimeshikika kazi na nikiwa kazi nikamwambia hakushika call. Unaona? So nikasema na nimepata call ya nani? Missed call ya sister yake, nikampigia, akaniexplainia. So nikaona kwenda mpaka kwa nyumba nifaa, nikapitia tu hapo mara moja, nimsikie ako aje, ndio nifanye aje nipigie ambayo nimpigie sister yake. So nimepigia sister yake hajashika call. Tukiwa na sister yake hapa bado hajashika call. So sijajua ni nini amefikiria mpaka akakuja hapa ndiye atatupata.
Sasa hapa mpigane sawa sawa. I don't know why you even shouting at each other at the first place.
No.
Na juu sasa bibi yako anasema una cheat, mister. Unaweza fikiria anaweza toka anywhere kuja na maneno za kusema you're cheating without yeye kujua kitu anasema.
Kuna mahali pale nimekwambia bibi yangu ako na shida moja. Anasikiza watu sana. Unaona? So hiyo ndio shida yake ya kusikiza watu.
Ya kusikiza watu.
Ukimwambia tulie, ni ushawahi nipata, hajawahi nipata. Kama kweli na cheat atanipata. Si ni kweli? But lakini sasa hivi venye anasikia kutoka kwa watu ndio inamleta hii shida yote. So unapata hata hawezi kuelewa. Hata nikimexplainia, nimemexplainia siku zote hawezi nielewa ya.
Aski.
Sijajua shida yake inakuanga wapi.
Okay. Bibi yako amesema you've been chatting with her sister. Si ndio?
No.
Na si vibaya kuchat na sister in law. Si vibaya. Hamjakuwa mkichat.
No. Hatujakuwa tukichat.
Ni phone calls peke yake.
Phone calls peke yake.
Uko na simu?
Yeah, niko nayo.
Do you have a phone?
Niko nayo.
Aya, sasa juu sasa hapa lazima bibi yako msimfanye afikirie yeye ni wazimu ama mumprove wrong. I want to see your phones.
Kwa nini simu unataka kuona?
We are here to prove her that Kenya anasema ni uongo about the cheating allegations.
About nimewambia si cheat.
Okay, give us your phone.
But okay, it's okay.
Give us your phone. Tusaidie simu yako.
Ah ah, yangu siwapatii.
Mbona unakataa na simu?
Ah ah, yangu siwapatii. Ya nini? Ya kufanya nini?
Tumesema, si umesema una uhusiano na bwana ya sister yako.
Eh, sina.
Now we are going to check the information that you are going to find there. It will determine whether you guys are cheating or not.
Juu ya nini?
Hiyo simu leta, hebu leta hiyo simu. Unashinda hapo kujifanya nini?
Simu yangu.
Eh?
Babe, wacha kule.
Leta hiyo simu, hebu leta hiyo simu ama nikurarue
We,
Babe.
makofi. Sasa nitakurarua makofi.
kwa nyumba ya nani?
Babe,
Leta hiyo simu.
We,
Hebu peana simu.
hebu acha mambo mingi.
siwapei simu
Tumeambiwa
Peana simu
yangu.
tutulie.
saa hii, peana simu.
Nani
Sawa.
Tutulie.
Peana simu, peana
Sera.
Sawa.
simu haraka. Peana simu, peana hiyo simu haraka.
Nitapeana yangu, nitapeana yangu.
Sawa, leta.
Peana simu, peana simu.
Hii ndio simu yako.
Hiyo ndo yangu.
Hauna simu ingine?
Hiyo ingine ilipasuka.
Hiyo ingine ndo alikuwa na simu mbili. Umekuwa na simu mbili, moja umepeleka wapi?
No, sikia. Nikitokea game simu ilivunjika.
Umepeleka wapi simu moja? Unashinda hapo kujifanya.
Simu ilivunjika.
Si ulikuwa na simu mbili?
Simu ilikufa na nimeiacha kwa gari huko.
Eh? Ikakufa wapi? Iko wapi na hujakuja
Si
So una simu
nayo?
bora iko na details.
ingine?
Ah, sina simu ingine.
Mbona hujakuja nayo?
Okay, where is your phone? Tupatie simu yako. Leta.
Mbona usiingie kwa message zangu?
Sijui mbona mnakasirika.
Unasema kwa message zako zisiingiwe. Sasa tunaingia tujue
Eh, anaingia kufanya nini?
So, unataka kujua
ukweli mali na iko.
Hakuna.
nini?
Mmekuwa mmekaa na bwana yangu 3 days.
Si amekuambia.
Siku ngapi?
Excuse me.
Siku ngapi mmekuwa mnanicheat hapo? Eh?
Amekuambia usiingie kwa nini zake, si
Umekuwa hapa hizo siku zenye unasema.
Si wewe umekuwa umekaa na bwana, umekuwa umekaa na bwana yangu.
ndio? Unaona?
Umekaa na bwana ya sister
Hapana.
We tulia, angalie message.
yangu, eh?
Ebu relax, relax, relaxini.
Tulia wakuangalie. Si wewe unataka kuprove? Si wewe unataka kuprove ama?
Hizo message
Tuliza.
Sasa tulia.
nataka kuziziona saa hii, saa hii.
Tuliza matumbo.
Ebu relaxini.
Tulia.
Ebu nani Julie nyamaza. Hii simu naona phone calls. Jamani. Hii simu umekuwa ukipigiwa sana na kuna hii specific number.
Yes, ndio maana nimeambia.
Mamazi ni nani?
Amazi ni best yangu.
Mamazi ni best yako.
Yeah.
Bibi yako umemsave?
Babe.
Umemsave babe?
Yeah.
Haya, acha tuone. Bismillah. Babe, babe. Hebu angalia kama hii namba ni yako.
Hii namba ni yangu.
Ni yako. So wewe ndio umeseviwa babe.
Mimi ndio babe.
Haya, mamazi umesema ni rafiki yako.
Yeah.
Mmekuwa mkiongea naye sana.
Yeah.
More often. Haya. Nikiangalia messages umedelete. Drafts nothing. Inbox nothing. How comes una messages?
Because sina messages but hapo message inaweza ingia hapo labda ni ya Safaricom na hainisaidii.
Naona hapa ni Safaricom, M-Pesa
Hiyo tu ndo message inaweza ingia hapo. Mimi huwa si unaona?
na Equity.
Hiyo unaona, si unaona inakuambia ni nini? Kuna cheating hapo?
Ndio nakwambia huyu mwanamke ukimwambia hawezi elewa.
So huyu mamaz mmekuwa mkiongea naye ni mamaz mwanamke ama ni mwanaume?
Ni mwanamke. Huyo ndo sister yake.
Mamaz. Mamaz.
Yeah.
Haya. Hapa sioni anything. Nataka uniambie kama unajua hii namba, sawa? Hebu angalia hii namba hiyo mamaz kama unaijua.
Si namba ni ya sister yangu. Eh?
Yes, ni ya sister yako.
Hii namba ni ya nani be? Unashinda hapa kusema.
Unajua hiyo namba?
Hii namba ni ya sister yangu.
Leta. Nataka uniambie, Sera, hii namba ni yako?
Eh, ni yangu.
Wewe ndio umeseviwa mamaz.
Eh.
Umemsave mamaz kwa nini?
Nimemsave hivyo kwa sababu napenda kuita mamazi. Ndio maana.
Unapenda kumuita mamaz?
Yes, ndio hivyo. Nilizoea kumuita hivyo. Ndio maana mpaka kwa simu nimemsave hivyo.
Okay.
Yeah. Si ati kuna kitu mbaya hapo.
Sasa basi. Ni sawa sawa. Juu unaona hapa ni kama umedelete everything. Hapa hakuna umedelete. Alafu secondly, hata si kudelete peke yake. Naona umeweka password kila mahali.
Password ni about security for job.
Si, security kabambe.
Unajua kila mtu kwa job. Yes, yeah. Of course, simu ni yangu.
Unaguzanga simu ya bwanako?
Simu ni yangu.
Hii simu yake ameweka password. Hata sijui hata kitu.
Si unajua
Hakuna kitu
Yaani
password?
najua hapo, eh?
ngoja. Kwa huku kwa phone book umeweka password.
Ameweka kila mahali password.
Anajua password.
Kwa nini unaweka kila mahali password?
Yaani
Eh?
Anajua password.
kila kabambe na bado unaweka password kila mahali.
Hakuna kitu najua mimi.
Beba hujui password, haujui password.
Umejificha hapo, unajificha nini? Hakuna password yako najua hata moja. Hata hiyo simu nyingine unasema imeharibika, mimi sijui.
Guy, nikikupatia sasa ufungue
Hakuna. Unaona nimepata na
So
simu hiyo
simu, eh?
kumaanisha ako na simu ingine.
ilivunjika.
Ako na simu mbili, hiyo ingine umeweka wapi?
Yes, sikatai niko
Unashinda hapa kujifanya na
Acha
nayo, sikatai niko nayo.
simu. Eh?
tuangalie conversation zenye mna havingi nazo wewe na huyu mamazi wako hapa. Hebu niekee simu password.
Kuna ubaya iko hapo. Angalia. Waweke.
Si nyinyi mnasema hakuna kitu inaendelea, si ndio?
Hakuna kitu inaendelea.
You guys are not cheating, right?
Msinidanganye hapa.
Hakuna. Nothing is going on.
Mnanichezea nini?
Hakuna.
Lazima nijue kila kitu.
Ni sawa, utajua leo basi.
Nitajua kila kitu leo.
Eh, tulia.
Na wewe ndio utaibika. I'm sure ni wewe utaibika.
Mimi nitajua kila kitu.
I'm sure ni wewe utaibika because hakuna nimetembea kwa sababu so singekupitia sister yako akiwa msick juu ya
Kwa ipika nini? Si nimewapata mkiwa wawili huko kwa nyumba, uko na vest. Si nimekupata huko kwa nyumba umejificha, umekaa hapo. Ulikuwa unafanya nini hapo? Uko na vest, nimekupata na vest, ulikuwa
Bora
joto.
unafanya nini na vest?
Joto ndo ni mingi.
hujampata akiwa uchi. Alikuwa naked.
Nimekupata na vest hapo na wewe
Was he naked?
Joto ni mingi.
unajifanya hapo unajificha ficha hapo
Alikuwa naked.
Joto ni mingi.
usijue yuko. Si nimeona hata viatu zake, eh?
Excuse we. Hebu tulia.
Si viatu zake ziko hapa.
So
Hebu tulia, hebu
Tulia.
kwani si nimekuwa na nguo zote?
tulieni. Tulieni, sawa sawa.
Isipokuwa tu t-shirt peke yake na ni juu ya joto.
Mama zinaona mumeongea na yeye, huyu mama mwenye umemsave hapa mamaz, mumeongea na yeye. Namba yako inatoka hapa. Amekusave baby daddy.
Hey.
Hebu sikia. Guy, guy.
Baby daddy.
Una save sister yangu, eh? Una
Sister yako.
Umemsave baby daddy kwa nini?
save bwana yangu baby daddy.
Hivyo tu.
Surely, eh?
Hivyo tu.
Unamsave aje?
Si hivyo, hakuna
Ni venye tu wewe unaweza kuwa
Ati baby
reason.
umemsave.
daddy,
Ni venye tu wewe
Kwani kusave
surely, eh?
umenisave babe.
mtu ni kusave tu, kwani kuna shida?
Si nikusave tu.
Ongoja, hebu ngoja.
Guy.
Mbona amekusave baby daddy?
Sasa hiyo ni wewe utamuuliza. Mimi sijui ni kwa nini amenisave babe.
Mbona umemsave baby daddy?
Si hivyo tu, kwani naweza msave hata nikiweza taka kumsave my love, lakini kwani sinajua yeye ni nani kwangu.
Ama mnataka kufikiria mnataka kwani mnataka kufikiria nini?
I love nini hapo? Na nimewapata siku 3 na yeye kwa nyumba.
We,
Kwani sasa
Kazi
excuse me.
mnataka kufikiria nini?
umefutwa, eh?
Hakuna kitu mtu anafikiria hapa.
About mnataka kufikiria nini?
Let me continue. Okay, sawa sawa.
Unaona ile kitu ni yeye ameamua kusave. Si ati baby daddy sababu mimi niko na.
Amekusave venye anataka.
Okay, sikatai, mimi sina mtoto na yeye. Unaona
Hata hakuna mtu amesema, hata hakuna mtu amesema.
mnataka kufikiria vibaya, si ndio?
Let me do this, let me continue going through this phone, let me continue going through this phone. Then from there you can decide hiyo yenye mnasema. Mimi sijui mbona amekusave baby daddy. Sijui amesema amekusave tu juu ni jina, si ndio? Kama zile tu zingine.
Yeah.
Venye tu umesave bibi yako babe, yeye ukamsave mamaz, si ndio?
Yeah.
Haya. Mumeongea na yeye. Luckily huyu haja delete messages kwake. Haya, ndo hizi SMSs. Actually mumeongea na mnaongeaga na yeye sana. Hapa naona baby daddy, naona kuna mtu anaitwa Kim. Naona kuna Sweetie. Sweetie ni nani?
Sweetie ni best friend yangu.
Sweetie with love emojis.
Yeah.
Baby daddy, umemsave baby daddy na ukaweka emojis ya familia. Mimi sijui.
Imagine na msave baby daddy.
Sijui.
Guy, eh?
Kwani kusave hivyo ni vibaya?
Ni sawa sawa.
Ni vibaya.
Bwana yangu, bwana yangu.
Okay, ni sawa sawa. No, no problem.
Hey.
Let's continue. Kuna Kim, kuna Sweetie, kuna baby daddy. Those are the hizo ndo phone calls unaona pia HR alikuwa amekupigia simu. Ni sawa. Tutoke hapo tuende kwa SMSs. SMS HR ndo the last message yenye umetumiwa ni HR ametuma. Amekutumia akakwambia please pick up the phone. Uniambie kama kesho uta attend Or I replace you with someone else. Hauja reply. Akakutext tena akakwambia, you might think that tunakuhitaji sana, lakini your sister ameniambia hata hamjapatana. What's up? Are you still coming ama umesare kazi? Haujajibu. From there kuna huyu baby daddy. Umesema uende umeseviwa baby daddy, right?
Yeah.
Tuende kwa baby daddy. Baby daddy mumekuwa mkiongea sana. Mumekuwa mkiongea sana na the last text message ilisema nini? I'm on my way coming. But before that, wacha tuende kwa messages za kitambo. Tuone mmekuwa mkiongea nini.
Ni nini mnani?
Ah.
Ni nini mnani?
Ah.
Eh? Ni nini mnajaribu kuni?
Hi, hi tu. Uko wapi? Niko kwa kampuni. Akakuuliza, schools are already open. Una planaji na mtoi? Ukasema ngoja kidogo, nikipata nitatuma ama I'll come and say hi. Nimewamiss. Akasema we've missed you too. Akasema we've missed you too. Wewe ndo ukasema we've missed you too. Yeye ndo amesema hivyo. From there akakwambia please ukuje na covers, crayons na bag ya mtoto. Ukasema sawa sawa, I'll sort you out. Lakini pia sitaki mama Denzel akifikiria nina mneglect, but I'll try to check nijue nitafanya nini. From there conversation ikaisha. Haya, the next thing alikutext akakwambia hi babe, are you still coming? Ukamwambia bado sidhani tutaachiliwa tukishamaliza kupeleka mizigo. Ukamwambia, akakwambia sawa, but pia nimepigia sis hachukui simu, kwani yako wapi? Ukamwambia nilikuwa nimeacha akisema anaenda ushago. Conversation ikaisha. The next message wewe ndio umetuma, umemuuliza mtoi anavanga kiatu namba ngapi? Akakujibu akakwambia nini? Angalia nilikutumia kwa WhatsApp. I've even sent you uniform color na vitabu zenye unafaa kubuy. You should step up as a dad. Hii ni ishara kuwa you are a good father, but to your wife atasema otherwise. What has not been happening?
Okay. Sasa.
What has not been happening?
Mtoto ni wa nani? Mtoto mnasemea wa nani?
Mtoto mgani? Si ni mtoto wako tulikuwa tunaongelea.
Mnasemea mambo na mtoto. Mtoto ni wa nani?
Mtoto wako.
Nataka kujua mtoto ni wa nani.
Ni Denzel tulikuwa
We, tulia.
Niambie mtoto ni wa nani saa hii?
tunaongelea. Ni Denzel tulikuwa tuna tulia,
Nataka kujua saa hii mtoto ni wa nani?
Tulikuwa tunaongelea mtoto wako.
tulia babe. Tulia, tulia.
Nataka kusikia mtoto wangu, mtoto wangu nini?
Ni Denzel tulikuwa tunaongelea.
Mtoto wako kwani ni
I want to know
Ni Denzel,
nani?
huyo mtoto ni wa nani?
ni
Nataka
Si ni Denzel
Denzel. Ni
kujua hivi.
tulikuwa
Denzel tulikuwa
Saa hii nataka kujua
tunaongelelea.
tunaongelea.
mtoto wa nani?
Ni mtoto wako
Si ni wako ndo wako shule?
Mnashinda hapo
tunaongelea.
Ni
mniambia nini?
Si ni
Eh?
wako ndo tulikuwa tunaongelelea.
wako ako shule?
Nataka mniambie mambo na mtoto.
Si ni wako ako shule?
Hebu nani?
Hapana, mimi nataka kujua mambo na mtoto.
Babe, babe.
Eh?
Si ni wako ako shule?
Mtoto ni wa nani? Mnashinda kuongelelea
Yes.
Gilbert,
hapo.
Yes.
Mnaongelea mambo na mtoto wa nani?
sasa msitudanganye na msitubebe wajinga, sawa? Hii simu mumeitana, huyu anakuita babe, amekwambiaje? Mtoto anafaa kwenda shule. Mtoto wako ako
Eh, niko na mtoto
how old? Ako na miaka ngapi?
5 years.
5 years. Wewe uko na mtoto? Ako na miaka ngapi?
8 years old.
8. Na sasa nataka mniambie wewe baba Denzel, mumekuwa na conversation na huyu madam, right?
Yes.
Mkaitana, ukamuita babe, ukamwambia fanya nini? Alete crayons.
Sio yeye nilikuwa na okay, si ati ni mtoto wangu nilikuwa naongelelea. Alafu hata stori za mtoto wangu
Mtoto wa nani? Mimi nataka kujua huyo mtoto ni wa nani?
Ni mtoto
Nataka kujua
mwenye mimi ndo
wangu, ni mtoto wangu, babe, ni
huyo mtoto ni wa nani?
najua baba mtoto
Nataka
mtoto wangu.
wangu.
niambiwe huyo
Sikiza.
We, Mama Denzel, hebu
mtoto ni wa nani?
Ni
tulia.
Niambie huyo mtoto ni wa nani?
mtoto wangu. Unaona?
Tulia
Sasa nataka kusikia,
Ni mtoto wangu.
wewe.
nataka kujua sasa hivi
Babe.
Nakwambia utulie, ni mtoto wako ndo tulikuwa
mtoto ni wa nani? Niambie huyo mtoto ni wa
Babe, babe, wetu.
tunaongelelea mtoto wako.
Ni Denzel, ni Denzel, ni Denzel
mnaongelea mambo na mtoto, mtoto wa nani? Denzel
Ni Denzel tulikuwa
tunaongelea.
ako na nini?
Ni Denzel
tunaongelelea. We kwani
Niambieni
tunaongelelea.
siwezi elewa?
ukweli.
Sikiza babe.
Nataka mniambie ukweli saa hii.
Babe, sikiza.
Si ni mtoto
Ah ah, ni Denzel
Saa hii mniambie ukweli,
wako.
tunaongelelea.
mnashinda hapa mnasema nini?
Babe, babe, tugonge.
Mambo na mtoto, school fees ya
Ni Denzel tunaongelea. Ni
Okay, tuambie ni mtoto wa
nini?
mtoto wangu.
Tulikuwa
Nataka
Ni mtoto wangu.
tunaongelelea Denzel.
mniambie mambo na mtoto. Kwanza wewe
Ni sikiza.
Hebu
Mimi nini?
nitakuwekelea
ngoja basi.
We,
ngumi.
Ni mtoto wangu.
hebu tulia.
Kwenda huko unacheza
We,
Ni mtoto wangu.
na bwana yangu kwa nini?
tulia na usikie kenye
Eh?
Hebu
Ni mtoto
unaambiwa.
Unashinda
wangu babe.
relax.
kusema nini hapo?
Hebu relax.
Madam, ni mtoto wangu tunaongelelea.
Eh?
Unaona?
Mtoto wa nani?
Wangu, Denzel.
Wako na huyu ama wako na huyu?
Wangu na bibi yangu.
Denzel.
Denzel, yeah.
Unauliza huyu, huyu anakuambia ulete crayons na anakuambia amekutumia cover uangalie kwa WhatsApp, right?
Labda ametuma wrong number. Sio mimi.
What do you mean?
Hajanitumia mimi.
Hizo covers zinatumwa ni za nani?
No, sikiza, sio zangu babe.
Unatumia nani wewe?
Ndio hii, si ndio hii? Ah,
Eh?
Sio zangu babe.
sawa.
Ulikuwa unatuma ziende
Tulikuwa
Sio zangu babe.
wapi?
tunaongelelea Denzel wewe na utulie.
Denzel amefanya nini?
Tunaongelelea Denzel.
Unamwambia mambo na covers
Hebu relax.
Si ako
Ngoja.
akileta na covers.
shule.
Hebu ngoja, ngoja.
Tunaongelea Denzel.
Eh?
Nataka umesema mnaongelea Denzel, right?
Yeah.
Na nikakuuliza ukasema maybe ametuma wrong number, si ndio? Anawezaje kuwa anatuma wrong number na conversation ndio hii mnaendeleza hapa?
No, unajua kuelewa
Ukasema nimewamiss. I miss you too, right? Sasa ona hata maneighbors wamesimama nje.
Unawamiss, umeanza kuwamiss huku watu kwa village wameona vile mimi ni mjinga, eh?
ni yeye anasikia maneiba. Hapana, sikiza.
Ah ah, tuambie ukweli.
Umeona vile mimi ni mjinga,
Sikia.
Tuambie tu ukweli.
unaenda kunukuna, eh? Uko na mtoto nje na uniambii, eh?
Tell us the truth.
Ni Denzel tunaongelelea.
Ongea ukweli, mbona mnanificha
Ni Denzel tunaongelelea.
Ah, ama tumwambie
hapa?
Ni
Kwanza hata wewe
ukweli.
Denzel.
Tumwambie ukweli.
ambieni ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Ukweli, niambieni ukweli,
Ndio.
Ukweli gani? Ni
Tumwambie
niambieni ukweli.
Denzel
ukweli.
Mnashinda hapa
tunaongelelea.
Hebu
mnanificha ati
Hakuna ukweli.
relax.
Ama tumwambie.
kwanza wewe, eh?
Juliet, relax.
Hakuna ukweli ingine nitamwambia.
Sawa.
Ama tumwambie ukweli.
Ni Denzel.
Kwani
Relax, Juliet.
Tunaongelelea Denzel.
Sawa.
tumwambie ukweli, kwani atafanya nini?
Hakuna ukweli gani unajua? Wewe uko na ukweli gani? Ukweli gani unataka kuleta mambo tena hapa?
Ah, ah, tumwambie ukweli. Nini?
Niambieni ukweli, hiyo ukweli ndio
Unataka kuleta
Kwani
nataka kujua
mambo hapa?
dawa ya moto ni ya moto.
leo. Nataka kujua hiyo
Hapana,
Dawa ya moto ni ya
ukweli.
hapana, no, no, no.
moto.
Ni Denzel.
Nataka kujua hiyo ukweli sasa.
Wacha tumwambie ukweli.
Ni mtoto wangu tunaongelelea.
Niambie, niambieni ukweli.
Ah ah, hebu relax.
Hapana, ukweli gani?
Mtoto yupi? Nataka kujua mtoto.
Juliet, Juliet, ni sawa, acha
Mtoto ni wa nani?
Ni Denzel tunaongelelea.
tuambiwe. Hakuna baba na wewe unaitwa Baba Denzel.
Yes.
Wewe tumwambie ukweli wewe ni nini?
Yes.
Tuambie wewe mwenye unasema tu, tuambie ni nini hiyo mnaongelelea.
Niseme si hiyo
Ukweli gani? Useme nini?
Juu umemsave
ukweli.
No, no, no.
baby daddy na yeye akakusave mamaz.
Eh.
Amesave bibi yake babe. Nao tuambie ni nini imekuwa ikiendelea.
Si sasa huyu ndo baba mtoto wangu.
No, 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 no.
Ongea, ongea, ongea. Nataka kujua hiyo
Ni huyu ndo baba mtoto
No, mimi
ukweli.
wangu. Wacha kufanya.
madam, ni Denzel tunaongelelea.
Kufa, wacha akufe.
Hebu tulia.
Wacha akufe.
Ah ah, mwache, mwachilie, mwache.
Babe,
Unambembeleza nini? Die bitch.
Ah ah, hebu achana na yeye.
babe, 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 babe.
Hebu amka.
Kufa.
Si utulie, ni nini?
Wewe nyamaza.
Hebu amka.
Unaona mambo unatuletea?
Mambo gani? Ama anasema
Amka,
Unaona mambo unatuletea
ukweli.
amka, hebu amka Baba
sasa?
Mambo gani?
Denzel.
Eh?
Hebu
Unaona mambo
Kwani atashinda hapa
simama.
unatuletea?
analeta watu wa media kwangu, kwani hamna vichwa mzuri?
Eh? Unaona mambo
Ah ah,
Mambo
unaleta sasa?
tulia.
gani?
Wacha kuniletea shida.
Nyamaza.
Mama Denzel.
Hebu keti hapo. Sasa hii ni maneno gani?
Unaona sasa mambo unaleta? Hmm?
Atakuwa tu sawa.
Atakuwa sawa na mimi ndio namjua.
Atakuwa sawa.
Kwa nini unamwambia?
Hebu tulia, hebu tulia, hebu tulia.
Atakuwa sawa.
Sawa. Tulia.
Wewe nimekuambia nini? Nimekuambia kwa nini?
Atakuwa sawa.
Unaona shida unaleta?
She will be okay, atakuwa sawa.
Atakuwa sawa aje na wewe
Acha ali mtoke.
Hebu tulia.
hujamwambia?
Acha ali mtoke.
Atakuwa sawa aje?
Si hivyo.
Ah, hapo hujanifurahisha. Hujanifurahisha hapo.
Sijakufurahisha. So mi uishi kuniweka kwa magiza
Na
Hebu
hapa.
hapana, hapana. Hapo mimi
Wewe.
wewe nani, baba nani?
hujanifurahisha.
Unaitwa baba wewe sijui unaitwa Gilbert ama unaitwa nani?
Baba Denzel.
Mbona unadanganya?
Unaweza niita Gilbert Denzel. Hakuna kudanganya.
Mbona ulikuwa unadanganya?
Hakuna kudanganya, si kudanganya.
Okay, tumepata evidence kwa simu. Kumaanisha the first thing yenye ilikuleta hapa ni kukuja kuona mtoto wako, right?
No.
You've been cheating on your wife with her sister. Ukweli uongo?
Hapana.
Sasa unasema huu hapana na tumepata ukweli.
Kubali, kubali aishe.
Hapana. Nikubali kwa nini?
Sikubali.
Nini?
Okay, ama huyu ndo anadanganya basi. Ndivyo unataka kusema?
Ni yeye ni kama anadanganya because mimi hapana.
Mimi nadanganya. Wewe usinipande kichwani, nadanganya nini? Nadanganya nini?
Okay, sawa. Okay, sawa.
Huyu ndo baba mtoto wangu kwanza. Sasa hapa sasa nasema ukweli.
Na amekwambia mseme ukweli, unamwambia anasema ukweli gani?
Okay, ni sawa.
Ulikuwa unifanya hivyo Baba Denzel.
Ni sawa, ni sawa.
Kai.
Mama Denzel, tulia nikwambie.
Oi, ulikuwa unifanya hivyo.
Madam.
Kai, Mungu wangu. Oi.
Please, please, please.
What?
Kwani ni kitu mgeni wewe unakaa hapo unakaa hivyo unalialia?
Unaona, si ni kitu ya kawaida.
Ni nini?
Ni nini yeye?
Nini ya kawaida?
Okay, ni nini yeye?
So kucheat na sister, ehe.
Okay, unajua ndo mtu aenda cheat. Ni nini yenye muulize ni yeye ni nini amfanyia?
You're the husband.
Hakuna vile nitakuja kwa nyumba najifanyia kila kitu.
Huyu amekuwa busy hadi ati bwanake ametokea kazi hata hapa hivi.
Okay, hebu sit here.
Najifanyia kila kitu aje.
Wewe.
Hebu jaribu sit here basi utueleze ni nini yenye imefanya ukakuja kupata mtoto na sister.
Au
Mtoto wako umesema ako how old?
Ako 5 years.
So mmekuwa mkicheat for. Na huyo akasema mmeoana for 10 years, right? Hebu come sit here tafadhali. No, no, sit.
okay, madam, naweza tu kuambia hata hivyo niko tu sawa. Sawa. Niko sawa.
Jamani, mbona mkafanya hivyo basi? Na ni si kitu ya saa hizi.
Ni nini yeye anifanyii? Unajua ndo mtu aende nje lazima kuna kitu afanye.
Mama Denzel, Juliet, ni nini huko unafanya?
So ni yeye umuulize ni kwa nini.
Ni nini yako anafanya mzuri yenye ilifanya ukaenda nje?
Naweza toka aje kazi nimechoka, mimi mwenyewe mpaka najipikia, najipelekea maji bafu. Kwa nini?
Akifanya nini?
Yeye akiwa ametulia tu kwa kiti na remote ana watch TV. Kweli hiyo ni nini? Si ni madharau hiyo?
Ni ukweli venye anasema?
Uongo nini? Hauji kudekeza mtu wewe.
Ah ah, we tulia. Tulia. So we uliona bibi yako hakutoshelezi, ukaona ukuje kwa sister yake.
Of course. Yeah, niliamua mbaya mbaya.
Na mmekuwa mkionana for how long?
Lakini si niko tu familia.
Juu mtoto wake ako 5 years.
Hizo ni
Imeenda karibu 6 years.
6 years. 6 years are good enough for you to cheat, si ndio?
Because siridhishwi na mke wangu. Anifanyii vile nataka.
Akuridhishi.
Yeye ako busy kila wakati.
Ni Mama Denzel, hebu tulia.
Nikikuja mchana yeye kazi ndio iko mbele.
Ni ukweli venye bwanako anasema?
Uongo.
Yeye ni kazi tu, kazi tu.
Mbona unadanganya wewe?
Ni nini wewe unanifanyia nini?
Unadanganya kwa nini? Umekuwa umekaa na sister yangu umekaa na yeye for 6 years.
Kama
Kwa nyumba anakuja
6
ungetoka na yeye.
anajiwekea maji.
years kweli?
Mimi mwenyewe nakuja kujiwekea maji kwa bafu.
Mbona umekuwa ukinichiti hivyo? Eh? Unashinda hapa kuniita babe.
Food ya unipatii.
Babe wa saa ngapi?
Najipikia.
6 years umekaa na sister yangu.
Eh?
Wewe sasa unajiita bibi yake na huwezi mfanyia vitu zenye mimi
Eh? Sister yangu, sister yangu shwari. Unakaa
Hakuna kitu
namfanyianga.
wewe ni sister yangu, unaweza kuwa
ananifanyia. Eh?
Usijiite bibi yake
unanichiti na bwana yangu.
Hata kama ni wewe.
Unaweza kuwa unanichiti na bwana yangu shwari.
wewe. Ai.
Hata kama ni wewe, mtu akufanyia ni everything.
Eh? Sister wangu wa kutoka nitoke shwari, unakuja
Wewe unataka aje?
Toka nitoke
Nimetoka
kunichiti na bwana
nini?
job
yangu.
Unajua pia,
nimechoka.
Kai.
ngoja, ngoja. Unajua kitu ya kwanza amekuwa bibi yako, si ndio? Na ndio maana hujamfukuza kwako, bado uko na yeye, si ndio?
Yes. Yeah.
You recognize her as your wife, right?
Yes.
Alafu ukaona si eti ni amekosa sijui amekosa kukufanyia nini. The only thing yenye alikosa kufanya ni kutimiza maybe hizo chores zenye unasema, kukupea chakula. Mnawezaje kaa naye na akupei chakula?
Ni mimi mwenyewe najishughulikia kupika, kujiwekea maji bafu.
Una mean, what do you mean unapika kwako?
Unaona? Haki yangu ya ndoa pia ananikazia.
Unadanganya kwa nini? Nini upatangi kwa nyumba? Kila kitu nakufanyia, eh?
Pati kila kitu.
Si kila siku unakuja unapata nimekuwekea maji kwa bafu, eh?
Mi si wazimu, mi si wazimu ni mi si wazimu mpaka nipate mtoto nje.
Unakupelekea maji kwa bafu mpaka unaenda kukaa kwa sister yangu. Kwani sister yangu ako na nini hiyo mimi sina?
Ni nini wewe unifanyi?
Surely, eh? Sister yangu nini?
Basi hiyo kitu hufanyi ndiye anafanya.
Ama ni vile ni mnono kunishinda?
Unaona hiyo kitu?
Niko na nyashi.
Gari hata kama mimi, hata mimi unaona vile niko sasa. Unashinda hapo unaninigia juu vile uko na nyashi.
Eh, una. Niko na nyashi ya
Nyashi ni ya nini siku hizi?
Hebu ngoja,
nyashi.
Nyashi ni ya kufurahisha
Kuna kitu wewe una.
hebu relax,
warevi, nyashi ni ya
Peleka huko.
hebu relax.
kufurahisha warevi siku hizi wewe,
Hebu nyamaza, hebu
Usiniletee.
hapana.
ngoja, hebu ngojea.
Unakuja kukaa na bwana yangu aje?
Hebu ngoja.
Nakaa naye hivyo.
So uliona hata si kucheat peke yake, ukaona akuzalie, si ndio?
Yes, mtoto alipatikana na tungekataa.
Mlikuwa mmeplan
Hata kama tuko tumeplan lakini ilibidi tu plan.
na ukakuwa responsible, lakini kwa bibi yako hapa anakwambia mtoto wake anafukuzwa shule, lakini wake anakwambia ukuje ulete vitu na ukasema uta sort out, right?
Of course. Okay, ni yeye ndiye anajua ni kwa nini ashughulikie.
Mtoto amefukuzwa shule hapa na unaenda kukaa na sister yangu. Surely, school fees, usiku tumekula ugali na maji. Surely. Na unapelekea sister yangu shopping, si ndio?
Wewe si nimekuachia kila kitu nikitoka.
Jana ulitoka pale supermarket beba karatasi ya nini? Si ulikuwa umebeba shopping? Eh? Hata neighbors huku wamekuona siku ngapi?
Wewe nakuachia kila kitu. Ni nini ufanyi basi?
Siku ngapi wewe?
Ni nini
Mpaka
Unataka
ufanyi?
umekuwa
aje wewe?
Ni nini ufanyi?
unanichita aje wewe? Umekuwa ukinichita aje sasa wewe?
Okay, ni nini ufanyi? Ni nini ufanyi?
We sababu ya
Mtoto
Ni nini
kucheat na
amefukuzwa shule, si
ufanyi?
nini ni nini?
ndio? Eh?
Ni nini hiyo ufanyi?
Hebu ngojeni, wewe ni nini ufanyi kwa bwana yako basi yenye inamfanya akapotea? Juu hawezi potea tu pia bure.
Bwana yangu hakuna kitu simfanyiangi. Huyu ni umalaya ako nayo. Umalaya imemuingia ndani yake. Eh? Kila kitu nimekuwa nikikufanyia, nini sikufanyiangi?
Unakubali hata kama wewe madamu unakubali?
Nini sikufanyiangi siku hizi, eh?
Mtu anaweza toka tu. Kwani yeye ni wazimu?
Maji nakupelekea bafu, chakula nakupea, eh?
Mimi si wazimu.
Nini sikupeangi?
Mimi si wazimu.
Siku hizi mpaka unaenda ukikonda, njura kuzurura kwako unaenda kuzurura.
Sio mimi. Unaona?
Uko unaenda mpaka kwa sister yangu, eh?
Sister yako nilienda kumtembelea.
Akikonda na ni wewe umpiki.
Siku hizi unakaa kama nini sasa?
Una expect anaone na umpiki.
Ona vile unakaa, ona vile unakaa, eh?
Hebu ngoja Juliet, Juliet,
Unakaa aje sasa?
Hata kwangu by the way.
hebu relax. Wewe hatutoki hapa kama hatujamaliza kusolve hii maneno. Wewe ulijua bwana ya sister yako anakutaka, si ndio? Ukaingia box. Right? 6 years mmekuwa mkidate na sasa mko na mtoto.
Eh.
Sababu ni gani?
Sababu ya nini?
We kuenda na bwana ya sister yako?
Eh, kama alikuwa anajituma ningekataa.
So alikuwa anajituma.
Eh, na amekuwa akiniprovidea kila kitu, ningekataa.
Amekuwa akiprovidea na mimi ananiacha kwa nyumba hivyo niko hai.
Make yourself useful.
Madam, please,
Surely wewe
Wewe pia wewe ukujue venye
babe, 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 babe,
unaweza wewe
utapata
babe,
unataka
chakula wewe pia wewe.
babe, please, please.
nikufanyie nini wewe? Umekuwa ukicheza na bwana yangu,
Ah,
Unifanyie nini?
unacheza na bwana yangu aje
ah, ah, ah.
Wewe
wewe?
Sio hivyo babe.
Umekuwa ukinichezea aje?
usiniletee ujinga hapa.
Hapana.
Umekuwa ukinichezea aje?
Mtoke kwangu kwanza, sijui ni nini
Wachana yeye.
Kwanza wewe, eh?
mnafanya huku.
Umekuwa ukinichezea aje? Umekuwa unanichezea aje? Sister yangu kweli unaweza kaa na yeye surely.
No. Ni nini ufanye? Basi ni nini ufanye?
Nini sina ako nayo?
Au mtoshelezi?
Eh?
Na wazazi wenyu wanajua hii maneno?
Ah, hawajui. Si lazima tuwa involve, ni mambo yetu.
Wazazi wakisikia watasema nini?
What?
Umekuwa umekaa na bwana yangu. Si utafuta bwana yako surely, eh?
Kwani huyu wako ameandikwa wapi? Ni wako huyu.
Nakuuliza huyu ni bwana yangu, si eh?
Ameandikwa wapi?
Hebu
Nakwambia
Sikiza babe, babe, babe,
relaxini basi.
wewe acha, unaweza kuongea
babe, babe.
Hebu relaxini.
nini hapo? Eh?
We.
Unajua pia wewe kama mwanaume ukijua makosa yako unafaa ku ask for forgiveness, si kuenda tu huko nje ukiangalianga penye utapenyea, si ndio?
Toka huko nje utafute.
Ulimwambia arekebishe akakosa kurekebisha.
8 years. Tumekaa naye karibu 8 years. So which means nimekuwa nikimwambia.
Ni Mama Denzel, hebu nituambie kama bwana wako anasema ukweli vitu amekuwa akisema.
Alifika tu mahali akachange.
Hizo vitu anasema ni za uongo. Hakuna kitu amesema ya ukweli hapo. Mbona unadanganya?
Ama pia uko na mtu nje na usemi.
Eh?
Ni nini unajifanya hapa Maria?
Mimi hakuna, siwezi kuwa namcheat na nini?
We ni Maria ama uko na mtu huko nje pia wewe?
Namcheat na nini? Namcheat na nini? Unaona vile nilikuwa nimemtunza mpaka alikuwa amejenga, unashinda hapo kusema nini
Enda huko.
Unaona?
Unamtunza kwani
wewe?
Unajua
Eh?
So
ulidharau?
Eh?
wewe ndio umeleta hii issue zote.
hapo hakuna
So you're the one to solve this because now it seems like you're a family.
okay, unaona? Nitaenda na wife yangu kwa nyumba, nyumbani tutaongea na itaisha. Tutaimaliza. Tutaimaliza.
By what, how are you going to do that? Because already it has gone public. Everyone knows about you.
Of course, nitaita wazee wetu, nitawachenia, watatukalisha na tutaongea. Nafikiri ataisha. Wacha mambo ya watu, wacha kusikiza nje.
Mambo ya watu nini?
Wacha kusikiza nje.
Siku tatu nilikuwa nakupigia simu na uchukui kwanza wewe, eh?
Unaona wanafanya hatuna amani huku ndani, hatuna
We tulia.
Wewe,
amani.
Hebu tulia
eh?
Unaona?
nani, wacha
Wamefanya hatuna peace huku ndani.
Siku tatu nimekuwa nakupigia
tulia
Wacha
simu uchukui
Juliet.
mambo ya
simu yangu.
Hebu tulia Juliet.
watu. Wacha kusikiza watu.
Unajua kama si mambo ya watu wangekuja kujua what is happening. Unajua hivyo?
Ndio sababu anaumia.
Na anaumia kwa sababu yako.
No? Ni sababu ni yeye mwenyewe. Yeye ndio anajua ni kwa nini anaumia. Ni nini afanye. But tutayamaliza huko nyumbani. Yeah.
Uko sawa?
Tutayamaliza huko nyumbani. Si ndio?
Mi hakuna, siwezi ridhika, sijui unifanyie nini. Eh? Unanicheat na sister yangu surely. I wish ungekuwa ni mwingine huko
Sijui
Unaona
nje.
nifanyie nini?
Sister yangu watoka
Unataka kufanyiwa nini?
nyamaza, nyamaza, nyamaza.
nitoke, eh?
Mwende
Na tutaongea.
Sister yangu unanicheat na yeye. Kwa nini ulikuwa unanifanyia hivyo?
mkamalizane kwenu.
Si ungeenda tafuta bibi mwingine huko nje.
Okay, tutaongea.
Si kuna watu huko nje?
Si tutaenda
Eh?
Hey, Mama Denzel,
nyumbani tutaongea. Wacha kupiga kelele.
Sister yangu, wewe sister yangu unasema unanicheat
tutulie.
Wacha kupiga
nini?
Tutulie.
Situli.
kelele kwa watu.
Kwanza mkiwa
Ah ah.
We,
wawili hivi, mkiwa wawili hivi.
Mama Denzel.
utufanyie nini? Kwa nyumba ya
Naweza wekelea ngumi
Mama Denzel.
nani?
sijui kama nini, eh?
Mama Denzel.
Kwa nyumba ya nani?
Hebu
Mnacheza na
Mama Denzel.
tulia.
nani? Mnacheza na nani?
Mtoke nje.
Unaona?
Mnacheza na nani? Eh?
Mama Denzel, tulia.
Mmekuwa mnanichezea for how long?
Hebu tulia.
Eh?
Hebu beba hii kinyangalika yako ende nayo huko.
Mwambie atulie. Mwambie atulie.
Kinyangalika nani? Huyu ni bwana yangu.
Tutaongea na yeye.
Hiyo shopping alikuwa amekuletea, leta twende
Beba.
Tutaongea.
nayo. Leta hiyo
Hebu tulia.
Mwende
shopping twende nayo.
Tulia Mama
nayo wapi?
Leta hiyo shopping umekuwa
Denzel.
Tulia, sawa?
ukiletewa hizo siku zote twende nayo.
Hebu tulia.
Mwambie
Tokeni nje.
Eh?
atulie tafadhali.
Outside. Mwende nje please.
Sawa, tumekusikia. Tumekusikia.
Juliet, usikize kama mtarudiana na bwana yako, musikize kama mtaenda mketi chini muongelee ima. Si already ameshakubali, yes, ako na mtoto. From there, what do you think she's going to do? Because obviously she's not going to be the same.
Of course mtoto hata wako na siwezi kataa tena yako. Na hatutafanya mtoto wako itabidi nimuexplainia mtoto unajua ni familia bado.
Na mwezi huwa mtoto bado mtoto ni wako.
Huyu na Denzel ni mtoto mmoja. So tutaongea.
Ukifanya hivyo huku unajua sisi ni wa familia moja, eh? Unajaribu kuharibu familia yetu, watu huko, hiyo maneno yote imesambaza huko kwa
Okay, tutaongea. Tutaongea huko kwa nyumba.
Maji
Mama Denzel, si
watu wote nini?
yakimwagika hayazoleki.
utulie, tutaongea.
Acha kusema hivyo wewe, tutakosana na
Tulia.
Mama Denzel.
Msipigane,
wewe, eh?
Mama Denzel,
msipigane.
Tutakosana na wewe sana sana.
Ujue sasa,
tutaongea.
Eh?
Kwa nani?
ujue kitu moja, mimi hapa sikujangi kupasua ndoa za watu na kuharibu ndoa. But what I wanted is, I wanted your wife to know what is happening. Because hujakuwa ukimwambia, umekuwa yes ukimwambia ati awache ama sijui aache kufanya nini, arekebishe, amekataa kurekebisha. According to your words, not mine. Mi sijui mnakaanga aje kwa nyumba yenu. Sawa sawa?
Yeah.
You know each other better than I do, right? Mimi nimekuja tu leo na ninaondoka tu leo. Now it's on you and Mama Denzel. Now utuambie what have you decided na wewe umedecide nini, kwa sababu nimeona actually uko sawa, uko responsible this side, but you're not good because you're not responsible kwa bibi yako. Umemneglect.
Okay, jua shajua na nimekubali makosa, nitamwomba msamaha na hayatajirudia na nitakuwa responsible kwake. Hayatarudia.
Umefanya mtoto akasuffer bure kwa sababu mtoto si mwenye makosa, ni mama yake, si ndio?
Of course, ni mama yake. So unajua ni yeye ndiye ameumiza mtoto, sio mimi.
Yeye amemuumiza na nini?
Nimeumiza mtoto na nini?
Because kuna venye alikuwa ananipeleka,
Hebu ongea, hebu ongea
Ngoja, hebu
venye
tusikie.
ngoja.
alikuwa ananirun.
Unajua unaweza kuwa okay, unaweza fikiria unamfanya yeye asuffer, lakini mwenye anasuffer ni nani? Ni mtoto. You've not been providing. For 3 days uliacha 300 bob, 200 shillings. No food, no nothing. Mtoto anakunywa maji na ugali. Huyu hapa wake anabaiwa crayons, anabaiwa bags, anafanyiwa everything.
Lakini madam, si nimesema tutamaliza. Yasha happen, yasha happen.
Tell your wife, not me.
Mama Denzel, please, tafadhali tuende kwa nyumba tukae, tuongee, ataisha. Nitakuwa responsible na kila kitu, everything. But for now, forgive me. Tafadhali. For now, forgive me. Tafadhali.
Sasa unataka nini?
Nisamee.
Pale pengine tutaongea, tutajua.
Kukusamea labda sijui unifanyie nini. Hiyo machozi yote nimetoa hapa sijui utanilipa na nini.
Hiyo kitu utafanya, hiyo kitu utahitaji
Guy, eh?
Tena unataka ulipwe.
tutaifanya. Hiyo kitu utahitaji, unaona ile kitu utahitaji, hiyo kitu utahitaji, hiyo kitu utahitaji, Mama Denzel, nitakufanyia, nitakufanyia tafadhali.
Umekuwa hapa umenichizi na huyu sister yangu shule, sijui hiyo kitu kama itanitoka maishani mwangu yote. Hakuna, hakuna, nimekataa, nimekataa, sitaki kusikia. Hiyo maneno yako sitaki kusikia.
But for now forgive me.
Mnaweza hata wapeana mwende hivyo.
Aha, hapana, for now nisamee, kwa sahii nisamee, tutaongea.
Mbebane muende na mimi naweza toka na niende. Saa hii niwaache. Mpambane na hali yenu, mimi niache nikarishe mtoto wangu peke yangu huko.
Hapana, hapana, sio hivyo Mama Denzel, tafadhali forgive me, nisamee, nitakuambia,
Eh? Umekuwa ukinichezea kwa nini? Na sister yangu, sister yangu,
So
nitakuambia.
eh?
mtaenda mketi chini muongelee hii maneno.
Ya, tutaiongea.
Mama Denzel, are you ready to listen?
Yes. Yes, I'm ready.
You're ready to listen.